Linakuja tena istifhamu. Hey, kaifa wa in yadhharu alaikum yarqubu fikum la yarqubu fikum illa wala dhimma. Istifhamu inkari tena inakuja kama ile kule kaifa yakunu, na hapa napo tunasema istifhamu inkari. Kaifa, vipi mtakubaliana nao hao? Vipi mtakwenda nao hao? Wa in yadhharu alaikum, na ikiwa watapata nguvu juu yenu. Yadhharu alaikum, ikiwa watapata nguvu juu yenu, yani wakiwa wao ndio washindi, wao ndio watawala, wanakufanya nini nyinyi? Manake mtu akishakuwa na nguvu akapata ushindi, asiwaonee wale aliowashinda. Sikishawashinda yeye kishakuwa mkubwa tena anawapiga mateke ya nini? Ngoja nikwambie, mmekwenda kucheza mechi ya mpira, halafu nyie ndio mlioshinda, halafu mnawapiga mawe wale mliowashinda. Kwa nini? Si mshashinda, mmeondoka na ushindi, mawe ya nini? Na nyie ndio mlioshinda. Aliyeshinda hamuonei tena aliyemshinda. Ile kumshinda keshamaliza kazi, sasa nini tena kumuonea uliyemshinda? Umekwenda naye mahakamani, umemshinda kesi, alafu kutoka nje unamtafutia watu wakampiga mikwaju ya nini? Na wewe ndio ushamshinda kesi. Kwani lilokuwa linakukera nini? Sio kesi, na si ushashinda, basi furahi. Lakini makafiri sivyo walivyo, wakishinda wanamuonea tena Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kaifa, vipi? Wa in yadhharu alaikum, na ikiwa watashinda juu yenu, la yarqubu fikum, hawachungi kwenu illan wala dhimma, ukoo wala dhamana. Illa ukoo, undugu hawauheshimu ukoo wala dhamana. Kwa maana gani? Wakishashinda hawatizami Muislamu huyu ni ndugu yangu, damu yangu, wanamuonea tu, hawachungi ukoo, undugu, ujamaa, hawaujali kwa sababu ni Muislamu na mimi ni kafiri huku, tupambane tu, hata kama nishashinda nimuonee tu, hata kama ni ndugu yangu. Hawaheshimu illa wala dhimma wala dhamana yoyote waliopewa hawaiheshimu, kwamba mimi nina dhamana ya kulea hawa, ni raia hawa, ni watu wa chini wanyonge, anapiga tu pamoja na dhamana aliyopewa. Haheshimu dhamana wala ukoo, hatizami huyu ni mwenzangu, jamaa yangu, wala hatizami kwamba mimi nina dhamana ya uongozi. Maanake hata kama hakuhusu wewe, si una dhamana ya uongozi? Chukulia wewe ni askari polisi. Sasa kama ndugu yako ana tatizo, utakwenda naye umsaidie, si kwa sababu ni jamaa yako. Na kama si jamaa yako ana tatizo na unaweza kumsaidia, umsaidie kwa dhamana ulionayo. Kapotea njia, kakuona wewe, anakuuliza mzee, njia ya kwenda upande fulani iko wapi? Wewe ndio mwenye dhamana, pengine traffic na nini, unampoteza zaidi kwenye machokoro kwa madongo poromoka, nenda huko upande huo, illa wala dhimma, sivyo? Lazima tuheshimu ujamaa wetu, ukoo wetu, lakini tuheshimu na dhamana tulizopewa, hata kama watu hawatuhusu, lakini tuna dhamana za kuwasaidia na kuongoza. Tumeelewana? Hospitali watu wamepata ajali, akaenda anapigwa simu, bwana huko wewe shift huko wewe, inakuja ajali huko, ndugu yetu huko kaumia vibaya huko. Sasa unapika unamkuta yule ndugu alioambiwa ndugu yao kaumia vibaya, pengine kavunjika mguu, lakini huyu mwingine ambaye hakutajwa jamaa yao kapasuka sehemu ya kichwa. Asema wameniambia nishughulike na ndugu yao wa mguu. Huyu wa mguu anaweza kalala mpaka kesho, akipigwa tu sindano lile la kuondoa maumivu, huyo kajilalia tu. Kesho huyo aliyopasuka kichwa, yakiingia maji, ikiingia hewa, kenda. Unaachaje kumshughulikia huyu, unamshughulikia yule? Pana dhamana hapa, dhima. Umefahamu dhima? Ile dhamana ulionayo ya kuokoa maisha ya watu. Na sisi mashehe ni hivyo hivyo, ziko changamoto hizo. Kwa hivyo usipike mahala ukasema huyu ndi ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, ukamwacha mwenye tatizo kubwa kwa sababu si ndugu yako, ukamsaidia mwenye tatizo dogo kwa sababu ni ndugu yako. Usifanye.
Sasa hiyo ni tabia ya kikafiri. La yarqubu, hawachungi, yani hawaangalii fikum, kuhusu nyinyi, illa undugu, wala dhimma wala dhamana. Sawa. Alafu yardhaunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa midomo yao, wa yaba qulubuhum, na zinagoma nyoyo zao. Kasema yaba au taba kwa te wa taba qulu, inajuzu zote mbili, wa yaba qulubuhum wa taba qulubuhum, eh? Lakini kira hapo ni taba, si ndio? Wa taba qulubuhum, na zinagoma nyoyo zao, kwa sababu ni jamu taksiri ile ya kulubu, basi kuiletea tau tanithi ndio aula. Wa taba qulubuhum, na zinagoma nyoyo zao. Wanakuridhisheni kwa ndimi, kwa midomo yao tu, lakini nyoyo zao zinafanyaje? Zinagoma, zinakataa, hazitaki. Yani hawako radhi hasa nyinyi mfurahi, muishi vizuri. Ikibidi sana yeye anakuitikia sasa, barabara, asante, hongera, haya bwana, pole, nitakusaidia. Mimi amenikuta hiyo katika mambo ya nini. Kuna kipindi nilikuwa natembea ya magongo mimi. Basi kwanza nilikuwa natembelea kigari. Sasa nikapita mahala hivi pana kikundi cha watu, mwanangu ananisogeza hivi, nikatoa salamu aleikum. Basi wakaitikia wa alaikum salam. Niliposogea mbele na wasikia wanasema, ah, na liendelee likawe mlemavu wa saila. Kule umeitikia salamu vizuri, yadhauna biafwahi, lakini wataba qulubu, na nyoyo zao zinagoma, yakawatoka. Tumekwenda tena, nikawa natembelea magongo, nikawa natembelea gongo moja, nikawa natembea udama udama. Sasa hivi najiandaa kucheza mechi ya mpira wa miguu, eh? Mambo yanasonga yanasonga mbele kwa uwezo wake Jalali, eh? Nachechemea. Haya, ala kulli hali. Kwa hivyo binadamu ndivyo walivyo. Yardhauna biafwahihim, wanakuridhisheni kwa midomo yao, wataba qulubuhum, na zinagoma nyoyo zao hazitaki. Hey. Eh? Ah, yardhaunakum sasa. Yurdhaunakum. Ardha yurdhi, eh? Yurdhaunakum, sawa. Yurdhaunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa midomo yao, wataba qulubuhum, na zinagoma nyoyo zao. Sawa. Wa aktharuhum fasiquna, na wengi wao ni nini? Ni waovu, mafasiki, wanazivunja sheria za Mwenyezi Mungu. Ile ni ardha yurdhi, sawa. Yurdhaunakum, wanaku au yurdunakum, yurdunakum, ardha yurdhi, yurdunakum, eh? Sawa. Yurdunakum, wanakuridhisheni, biafwahim, kwa midomo yao, wataaba qulubum, na zinagoma nini? Nyoyo zao. Wa aktharuhum fasiquna, na wengi wao ni waovu. Bado dakika ngapi? Basi kwa leo tuache hapa inshallah. Ishtarau biayati la yurdunakum biafwahim wa ta'aba qulubuhum. Naam.